Muda mfupi baada ya Hashim Ibwe kutangazwa kuwa afisa habari wa muda ndani ya Azam FC, hii inatokana na aliyekuwa afisa habari ndani ya klabu hiyo Zaka Zakazi kutumikia adhabu ya kifungo kutoka TFF kutojihusisha na soka ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha miezi mitatu. Hashim Ibwe rasmi ni afisa habari ndani ya klabu ya Azam FC. Hii hapa ni kauli ya Hashim Ibwe kwa Ahmed Ally ambaye ni msemaji wa Simba Sport Club pamoja na ALIKAMWE, ofisa habari ndani ya klabu ya Yanga. Hebu msikilize hapa Hashim Ibwe.
Kwa hiyo kwa kipindi hiki ambacho mkuu wa kitengo ambaye huwa anavaa hivi viatu vya afisa habari anaendelea na adhabu ile ambayo alipewa na TFF, ni wakati sasa wa mimi kuvaa majukumu yake angalau kwa muda huu mpaka pale ambapo klabu itatamka vinginevyo. Ni sawa na kusema wakati ule alivyokuwa Ezekiel Kamwaga na Simba Sports Club kabla ya kuingia ndugu yangu mwingine Ahmed Ally mzee wa Kispika, na ni hivyo. Kwa hiyo kwa utaratibu ule ule, mi bado ni mwanafamilia wa Azam TV, UFM, Azam Sports, lakini na wanasema acting media officer for Azam FC for the time being.
Ndio, nimekupata vizuri ndio.
Unasemaje hapo?
Sasa adhabu ambayo Thabiti Zakaria Zaka Zakazi anayo mpaka hivi sasa inakupa funzo la aina gani katika kipindi hiki unakaimu nafasi yake?
Well, ni kwa muda huu ambao adhabu yake imebaki. Nafikiri ni kwenye kipindi cha miezi miwili jumlisha kutoka adhabu hii imetoka, ndicho kipindi ambacho nitakuwa hapo jikoni tukiendelea kusongesha gurudumu, na kama ambavyo nafahamu kwamba timu yetu haipo kwenye michuano ile ya kimataifa tena.
Ndio.
Basi kwa wakati huu ambako concentration yote tunairudisha kwenye ligi kuu, ndicho kipindi ambacho tutakuwa tunahakikisha kwamba wanahabari hawakosi kiu yao, hawakosi kuikata kiu yao ya kupata habari za klabu ya Azam FC, na wanapata kwa muda since mkuu wetu wa idara yuko kwenye hali hiyo. Kwa hiyo ni swala la muda mpaka pale ambapo adhabu itakamilika na klabu itatoa statement yake, ndiko ambako nitakuwa hapo, lakini sio kwa kipindi ambacho kinazidi miezi mitatu.
Swaiba wako Ahmed Ally taarifa anayo?
Ahmed Ally habari anayo, nafikiri ni miongoni mwa watu ambao wamefurahi pia, sababu kitu ambacho watu hawafahamu, hawa watu wote mimi huwa nazungumza nao. Kamwe nilikuwa naye safari juzi tu Sudani nikiwa ripota wa Azam Sports kuelekea kwenye mchezo ule wa Al Hilal mpaka mchezo ukakamilika. Ahmed Ally pia ni mtu ambaye tunazungumza, na mimi ni miongoni mwa watu wa kwanza kumpa kongole kwenye uteuzi wake mwanzo wakati akielekea Mapinduzi wakati ule. Kwa hiyo sio watu ambao kwa maisha ambayo tumeishi ni watu ambao wanaweza wakahuzunika kwa namna moja au nyingine. Kikubwa ni kwamba watakuwa wanafurahi kwa sababu tunafahamiana, na kwa namna moja au nyingine tutakuwa tunapeana changamoto kwenye hizi timu, kwenye michezo ya ligi kuu na matukio mbalimbali, ukizingatia kwamba ni watu ambao tumekuwa pamoja kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni swala la kufurahiana kama vijana kwamba tumefika hatua hii na kuna hatua nyingine mbele.
Ndio, kwa kipindi hiki kifupi Ibwe, utakachokuwa ni afisa habari wa klabu ya Azam FC, umejiandaa na kipi? Kufurahi ama kuhuzunika kutokana na matokeo?
Obvious ni kufurahi. Watu wote wanajua ni kufurahi zaidi, na mashabiki wa Azam FC pale ambapo nitakuwa nimepata muda nitawafurahisha, na mashabiki wa timu zingine pia nitawafurahisha zaidi kwa nyakati hizi. Kwa hiyo kila mtu kwa nafasi yake atafurahi kama ambavyo mimi nategemea kufurahi. Nafikiri tuna timu nzuri ambayo kwa inahitaji kuwa sawa kwa kadiri muda unavyozidi kusogea, na ukizingatia kwamba sasa mashindano kwetu yamepungua, tuna Azam Sports Federation Cup na Ligi Kuu NBC. Upo muda wa timu kuwa inapumzika vizuri na tulizana vizuri na kufanya kile ambacho mashabiki wa Azam FC wanategemea kukiona kwenye ligi kuu na kombe la shirikisho. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba binafsi nimefurahi, nitafurahi na hao wengine nitawafurahisha zaidi.